Halafu wanaokuja kanisani, kuna mwingine amekuja kanisani apate faraja, bado tena anakutana kuna manyokanyoka kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ambao hamjua, yani ambao una Ukristo wa mizizi ambao haijakomaa bado unakuwa kikwazo hata cha walio wapi? Jamani, mimi leo nimeona vema nimshukuru Mungu kwa mifuko hii 10 ya simenti kwa ajili ya kupiga tofali tukuze kanisa. Maneno yangu ya kwenu mimi pesa zikatae sana. Mkristo huyo wayeto na Mulungu awabarikieni. Mwenegwe wa mama familia ya fulani golo walishukuru watu walavya milioni sadaka. Nage wayetu mwenegwe wazina. Baada ndo uombe, piga magoti kwamba tupate watu zaidi hata ya 10 wenye moyo kama huu wa kuja kumshukuru Mungu. Ila kwa sababu weka ya kuabudu mae kusaka ni kanisa la Mungu leo zishi Ijumaa, ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika wakati sasa Yesu anawauliza wanafunzi wake, anasema hivi kwamba hivi sasa nyinyi ambao mnanizunguka, nyinyi mnanizunguka nyinyi, tupo nao, tunaamka, tunaishi, nyinyi mnanizungumzaje? Petro tena akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu akatamka neno moja akasema, sio damu na nyama vimekufunulia, ila bali Baba yangu aliyeko mbinguni amekufunulia. Yaani Roho wa Mungu amekufunulia wewe kunijua mimi. Sasa wewe Mkristo wa Mungu wa kweli wa sasa hivi wa karne hii ya 21, utajuaje kabisa huyu ndiye Kristo? Lazima uwe na mahusiano mazuri kati ya wewe na Yesu. Kati ya wewe na nani? Mahusiano yako na Mungu katika kweli ndiyo yatakufanya uwe na nguvu ya Mungu.